Nimekutoa nje kwa sababu kuna vitu nataka nikupange.
Kitu gani hicho shemu?
Blaza Nyandu achana naye.
Niachane naye kivipi sasa?
Nyandu malaya kisenge, shemeji, sikudanganye. Malaya kinoma. Sasa sikiliza. Shemeji wewe nimekuelewa.
Sijakuelewa bado shemu. Unamaanisha nini?
Yaani mimi nataka tu wapenzi mimi na wewe. Au unasemaje?
Nina moyo wa kike, napenda, napenda tena sana. Nina moyo wa kike, nikilizia na wewe.
Hivi shemu unajielewa kweli wewe?
Kwa nini sijielewi?
Unajua mimi nakuheshimu sana.
Licha kuheshimiana, mimi nishakwambia kwamba nakupenda.
Hebu achana na mimi, naona tu unanipotezea muda.
Shemeji nisikilize bwana. Ah. Eh bwana, mimi mwenyewe 45 bwana, na sichoke kukutongoza mimi.
Nina moyo wa kike, napenda, napenda tena sana. Nina moyo wa kike, nikilizia na wewe. Sijali hasara, ningepata pesa, pesa ningekupa ili utulie na mimi. Sema ndo umasikini umeniganda, nami sina la kufanya zaidi ya kukupenda. Kosa langu, kosa langu, kosa langu, sijalijua bado.
Kaka, mbona umekaa nje muda mrefu? Afisa kama mwenye nyumba alikuja hapa, alipigia kelele anataka hela yake.
Kwa hiyo aligomba sana au?
Akasema akija kesho akute hela yake, asipokuta hela yake atafukuza.
Hebu sawa, ngoja niende kahangaike huko. Wewe pika hapo, usinibakizie chakula maana mimi nitashinda huko, sawa?
Basi sawa kaka, uwe na kazi njema.
Nilipojaribu naona kama dalili za kukosa, kukosa.
Wewe vipi mbona unachungulia madirishani?
Mwanangu umeenjoy tu ticha anakiwasha huku darasani mwanangu anafukuza watu alafu umekaa.
Mwanangu mimi nimekaa zangu hapo huko majitu anapiga kelele ndio nimekimbilia huku. Mwanangu wewe zako ondoka bwana.
Unamjua ticha mpya lakini? Tunamjua?
Ah, yule namjua si mweupe mweupe.
Sawa kweli eh? See you.
Wewe njoo njoo. Njoo. Mbona kidonda kabila anakimbia na anakimbia kwani nini?
Huyu ticha ana kihelehele kweli, amenyanyua komwe barabara, yaani shule nzima inawaka moto, ni vumbi.
Ya kufanya mkuu huyu hapa hivi tumwekee kikao kama shani. Akitoka shani anafuata mwenyewe.
Na hii kazi nilivyoboronga namna hii, si ataniua?
Naomba tukae kidogo tuzungumze. Ndio, naomba dakika 5, nataka niongee na mpenzi wangu. Steve, samahani kwa kile ambacho kilitokea.
Kitu gani? Mbona mimi sijaona?
Alivyokuwa mdogo namna hii, chapu tukatonyonyoa bata.
Umri wake ndo kwanza na balehe. Je, akifikisha miaka 40 si atatuchinjilia mbali?
Mkuu, tuachane na hayo. Vipi kuhusu Shani kwanza? Umefanya kitu cha maana sana mkuu.
Kwa hali hii lazima tukimwage ujuba.
Aswa.
Mm.
Wale darasani wewe.
Shani, hebu nikaa naomba baada ya vipindi tukutane pale staff kwa nje hivi. Nikaa na mazungumzo na wewe, sawa?
Sawa teacher.
Nina moyo wa kike, napenda, napenda tena sana. Nina moyo wa kike, nikilizia na wewe. Sijali hasara, ningepata pesa, pesa ningekupa ili utulie na mimi. Sema ndo umasikini umeniganda, nami sina la kufanya zaidi ya kukupenda. Kosa langu, kosa langu, kosa langu, sijalijua bado mimi. Kosa langu, kosa langu.
Wewe umetoka wapi sasa hivi? Hamna mkuu. Nilikuwa nachukua madaftari yangu kwa mwalimu wa zamu.
Mabwabwa, umefuata daftari lako?
Ndio, nimefuata daftari langu.
Mkuu.
Naam.
Hawa vijana ndo wananisumbua sana hapa. Yaani hapa shuleni tokea nimekuja mwezi wa pili huwa wananisumbua sana hapa.
Ndio.
Angalia kazi niliyowapa. Hii kazi ni nyepesi sana kwa jinsi tu nilivyowafundisha na jinsi nilivyowaelekeza. Yaani kazi hazieleweki hapo, daftari moja masomo yote. Angalia kwenye daftari la physics akaniletea na nili Kiswahili. Eh? Alafu sasa angalia tokea darasa la pili sijui la tatu. Maswali darasa la tatu haya. Lakini mpaka form 6 bado.
Huyo mtu wangu Mwalimu, huyo mtu wangu lipoje?
Naam. Wewe nitakuonesha. Yaani lipo kama linyumbo hapo.
Pita.
Shani, samahani. Unajua of course nimeishi sana hapa shuleni na muda mrefu hapa shuleni. Naweza nikasema kwamba kati ya wasichana wote niliwaona hapa shuleni, mimi nataka kukuelewa sana.
Nina moyo wa kike, napenda, napenda tena sana.
Shani kila siku awe wa kwanza darasani. Je, huu ni ungwana? La hasha, huu si ungwana. Ngoja tumnyonyeshe.
Shani,